Na grupu la watu wanaandamana, wanaongea tu kuhusu habari za Dr. Susan Pando. Na imani kupitia wewe unaweza kunisaidia kujua ni mtu wa aina gani au ni nani.
Mwambie kila kitu, usiogope, mwambie tu.
Kuna mambo machafu yanaendelea humu ndani na ndo sababu imefikisha kwamba mimi nihamishwe kitengo.
Yule mwanamke na watoto wake wanaweza kuniua. Naomba uwapige marufuku kunisogelea.
Hatujawahi kupata nafasi wala wasaa wa kukaa na kuelezana kuhusu background za familia zetu.
Alafu hata nikikwambia nilichokifuata kule, una moyo kuhimili?
Hapana, inabidi twende wote. Nikajua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Sababu alichokiandika hapa na ambacho nikiona kwa mgonjwa ni vitu vitofauti.
Nashangaa mimi kulijua hilo.
Muhimu sana kuzingatia muda. Usio mtu wa kuwahi sana wala kuchelewa sana.
Ninachokuomba wangu, usiache kwenda hospitali mpaka akwambie mwenyewe kwa kinywa chake.
Hebu niletee chakula kule. Ina maana mmeamua kama mumuingize theater bila ridhaa yetu.
Kila anapoingia kwenye chumba cha upasuaji hatoki mtu.
Unasemaje?
Ama niseme ameshajipatia kibali cha kuua.
Mwingine unatakiwa ufanye siri. Haya, twende.
Not with those faces, okay?
Enjoy your faces. Enjoy your faces.